Aziz Ki Stefan Khalid Aucho. Aziz Ki Stefan ametenga mali pembeni, Jezi Ducapel Morocco amemina ndani kule, lakini anakataliwa. Ngweni Ndasi anasafisha. Nondo Mwamnyeto kapitisha mali katika nafasi, Fisto! Mpeni maua yake Fiston Kalala Mayele. Alkisasu haku, kinalipwa kisasi hapa katika dimba hili la kimataifa la Godswill Akpabio. Ni wananchi kwa mara nyingine tena, ni timu bora katika hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika, na wengine wanatetema juu ya jukwaa. Yanga wanafurahi, akiwemo Ali Shaban Kamwe alipita katika nafasi nzuri, Fiston Kalala Mayele Predator akaweka mpira katika wavu, hakuwa na mambo mengi. Bakari Nondo Mwamnyeto alisogea na kusogea tena, akaona kuna njia ya nini kuwa na uchoyo, akamwekea Fiston Kalala Mayele, kaweka mpira katika wavu. Mambo ni mazuri kwa wananchi, mambo ni mazuri kwa wananchi hapa. Mashabiki wa Young Africans popote pale walipo, na furaha iliyoji akina wakati huo. Sasa Fiston Mayele hakuwepo katika mchezo ule, yupo leo hii na tayari ameshawaweka, na Fiston mwenyewe wakati draw inamalizwa tu kuingiza ndani huku mpira, lakini mwamuzi anasema ni foul imefanyika. Kabumbu elekezwe lango la Yanga nje kidogo ya 18, foul imefanyika. Yule alikuwa anataka kusogea ndani zaidi ndani ya box, ameingia kwenye kipindi hiki cha pili, lakini Khalid Aucho akaenda kucheza foul, kafanya madhambi pale, ameukosa mpira. Augustine Agu katika nafasi, Faruku anataka kupiga mpira ule lakini haya, wanajibiwa haraka haraka, jaribio la kujibu, shambulizi la kujibu kwa Fiston Kalala Mayele katika nafasi, Bakari Mwamnyeto anaweka tena Mayele, ni Yanga once again. Hii ni Yanga ya kimataifa, hii ni Yanga tofauti kabisa na hiyo mlioizoea. Ni makali ambayo ametoka nayo katika hatua ya makundi. Tunaposema kwamba Yanga ni timu bora katika kombe la shirikisho msimu huu, tunamaanisha, inamaanisha hiki kinachoendelea. Fiston Kalala Mayele apewe maua yake. Ni Faruku aliokosa mpira, Jezi Ducapel Morocco akakimbia na kukimbia na akakimbia tena, akaiacha mali baada ya kuona nguvu imemwishia. Bakari Nondo Mwamnyeto El Capitano aliona mambo yasiwe mengi, mimi hapa nipo katika mazingira magumu. Fiston Kalala Mayele Predator himself anaweka mpira katika wavu, anajibu majibu yote ambayo alikuwa, maswali yote ambayo alikuwa ameulizwa. Ni Fiston Kalala Mayele anajibu mengi, anayajibu mengi, anaandika bao la pili kwa upande wa wananchi, anaandika bao la pili kwa upande wake, lakini anaandika bao la tano. Ameona kitu, kaamua kubadilisha kutoka katika mfumo wa kujihami sana mpaka mfumo wa kushambulia, baada ya kuwaona Rivers United wenyewe